Sakata la Harmonize pamoja na Anjella linazidi kuwa kubwa siku hadi siku. Hii kitaalam sisi wataalamu wa mambo huwa tunaita vinu vyanuka na vinu vinazidi kunuka. Ebane, right now huenda tukashuhudia record label ya Konde Music Worldwide kabaki na msanii mmoja badala ya wale ambao walikuwepo hapo awali, baada ya Country Boy kutoka, Chidi kutoka, Kili kutoka. This time around inaonekana dhahiri kabisa pia Anjella yuko kwenye harakati, yuko kwenye mipango ya kutoka. Hapa katikati kulizuka maneno mengi sana na kuna voice notes za Anjella ambazo zilikuwa zikisambaa sana mitandaoni. Tulikuwa tunamsikia Anjella akimwomba Mange Kimambi asiposti. Kuna video moja ambayo alikuwa anamuomba asiposti, lakini pia baada ya hapo voice notes za manager wa Harmonize ambaye ni Chopa zikawa zinasikika akisema kwamba ili Anjella aweze kutoka, alikuwa akimwambia Anjella kwamba ili atoke basi inabidi alipe fidia ya shilingi za Kitanzania bilioni 1, sio milioni 1 wala milioni 100 wala milioni 500, bilioni 1. Kidogo iliwashtua watu wengi. Binafsi kama ingelikuwa kweli kwamba inabidi alipe bilioni 1 ndo apewe au apate haki ya kumiliki zile digital platform zake zote pamoja na haki zake zote ambazo right now ziko under Konde Music Worldwide, basi ningeona Harmonize amefanya jambo la ajabu sana, kwa sababu kwa muda ambao amekaa hapo na kwa investment ambayo Harmonize ameifanya, I don't think kama inafikia thamani ya fedha hizo. Anjella bado ni msanii mdogo, akiwa ndani ya record label hiyo ameweza kutengeneza hits chache sana na ameweza kutengeneza fedha kiasi kidogo sana. Nadhani ndio sababu kubwa hata ya yeye kutaka kuondoka ndani ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Harmonize. Sasa Harmonize amevunja ukimya pia. Siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu wa kwanza, alisema, I am here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care. It's funny, lol, it's funny. That is when I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika makalio kama other nigga wanaowapa visenti vya kula. Mniseme hapa, hili ni dongo kwa Diamond, ni kama anapiga dongo kwa Diamond hivi, kwamba sio kama watu wengine au wanaume wengine ambao wanawapa visenti vya kula, mniseme wanavyowafanyia wasanii wao wa kike. Hakuna aliyefungua mdomo. Leo chawa wote fyoko fyoko, kwamba Diamond anavyotembea na Zuchu hakuna ambaye anafungua mdomo. Lakini leo hii swala la Anjella na Harmonize, Harmonize anadai kwamba chawa wote leo fyoko fyoko. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani. Niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Anjella. Nilichoangalia ni ndoto zake hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa zaidi yangu. Ukizingatia nimeanza juzi, kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui namdai mahela, sijawahi kumwomba hata senti moja. Jamani, kwa hiyo hii inamaanisha Harmonize ili swala la kumsimamia Anjella ni kama limemshinda hivi. Ndio maana anawakaribisha watu wenye uwezo zaidi yake, basi muweze kwenda kumchukua Anjella. Kama akiweza kumwachia bila masharti yoyote, basi litakuwa jambo la heri. Tuombe iwe hivyo. Ebana, hebu tazama hapa. Hii ndo siku ambayo Anjella alikaribishwa ndani ya Konde Music Worldwide. Lakini leo hii mambo sio mambo. Ni vyema kujikumbusha.
She do, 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 I Kajala, she do, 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 she do. She like the way I call her my baby. I like the way she move her my baby. She tell me, baby, yes, I'm ready. I give her everything, you know she's ready. She like the bedroom, she like the view. I like the shape, no you need not to do. Better, better, better. She got me sweater, sweater, sweater. Anataka twende Serengeti, Zanzibar, Kilimanjaro. Anahamisha pale nilipozoea.
She don't want, she don't want no. I said my she don't, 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 she don't. I say she don't want nobody. One time for my baby,
Two for my baby, three for my baby, oh yeah. One time for my baby, two for my baby, three for my baby, oh yeah. One time for my baby, two for my baby, three for my baby, oh yeah.
She don't want nobody. She don't want nobody. She don't, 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 she don't want nobody. She don't, she don't, she don't, she don't, she don't, she.
She don't want nobody.
Ladies and gentlemen, I just want to tell you this. Brand new single, ANJELLA F Konde Boy, is out right now. Hivi wanawake, nataka niulize wanawake, nyinyi mnapenda mwanaume mwenye aina gani? Tabia, ni tabia zake ziwe vipi? Ziwe kama za mnyama au za kiuchila? Mnapenda wanaume wenye tabia kama za mnyama au kiuchila? Anjella, nataka uniambie mwanaume unaomtaka wewe unataka aweje? Na mimi nitakwambia baadaye, nataka kwenye kiti.
Yeah. Oh. Kwanza namuomba Mungu iwe kweli, nipate wa kunipenda, aniridhie kwa moyo,
Mashallah.
niepushe na matapeli, wale wakula na kwenda, mimi nimeumbwa na choyo. Aridhike na cha kidogo cha mama, asiwapate madanga. Shida zake ziwe zangu hadi kesho kiama, asiwapate madanga. Sifa ya mume kiuno kiwe kando kando, akimimina aijaze ndoo, nimng'ang'anie mchungaji mikondo kondo, vita yangu komando mando, michepuko iweke kando, wasiniibie kama
Nikipata
nikimpata, kama nikimpata, tampeleka kwa mama.
yani kwa mama Konde,
Nikimpata, kama nikimpata,
kwa mama yake na jeshi.
tampeleka kwa mama.
Sikiza. Uzuri wa mke ni tabia, sura shepu vinachangia, msafi kutakata, kifuani pawe dodo, tena awe anatulia, yani asiwe kiruka njia, anipe nachotaka kitandani kwenye godo. Tena na ikibidi nyumbani tarudi mapema, bahati mbaya nikichelewa nitasema soe, naye ni ahidi hata kwaga chanda chema, na maanisha sitogongewa, wana wasinichore. Isa kuforo warembo kawaida itabidi azoe, sio maswali kantonida sipendagi mayowe, yani kondomu akikuta mfukoni asiulize za